Kaunti ya Mombasa. Usalama umeimarishwa katika mji wa kitalii wa Mombasa kabla ya msimu wa Krismasi na mwaka mpya ambapo watalii wengi wanatarajiwa kuzuru mji huo.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Mombasa Stephen Matu amesema maafisa wa usalama watakuwa chonjo kabla na baada ya msimu wa sherehe.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Mombasa Stephen Matu amesema mikakati madhubuti imewekwa kuhakikisha usalama wa wakazi, watalii wa humu nchini na wale wa kigeni.
All what I can tell members of public is to make sure that they are the first policemen and women. So in case they notice anything within where they are visiting, which can maybe interfere with their celebrations, they should let us know through the hot numbers that we normally have of the National Police Service, 999. They are working. They can call those toll numbers so that we can be able to give any assistance as quickly as possible.
Kuhusu swala la trafiki, Matu alitoa wito kwa madereva na watumiaji wa barabara kuzingatia sheria zilizowekwa. Matamshi yake yalikaririwa na mshirikishi wa halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani Eva Nyawira, ambaye aliwasihi madereva wasiendeshe magari wakiwa walevi au wakiwa na uchovu.
Katazi watu kutumia mvinyo. Watumie mvinyo lakini wasiendeshe magari. Kitu ya pili ni kwamba wenye wana magari waangalie wale wanatembea. Mombasa kiwango cha 70 huwa wanatembea. Kwa hivyo wenye magari tuwe waangalifu kwa wale watu wako barabarani, wawe wanawaangalia ili tusiweze kuwagonga, na hao wa kutembea waweze kutumia mahali penye kuna stahili, kama ni kivukio, na kama ni kutembea watembelee mahali penye kumetengwa kwa wenye kutembea.
Hayo yalijiri huku msimu wa sherehe ukianza, ambapo watu wengi wanatarajiwa kusafiri ndani na nje ya mji wa Mombasa kusherehekea na jamaa na marafiki. Michael Mwandiga, Darubini, kaunti ya Mombasa.